Baby mama wa Diamond Platnumz, Zari The Boss Lady, ametoa tahadhari baada ya watu kuibuka na kutapeli watu kupitia jina na sura yake. Zari amesema kuwa kumekuwa kuna kundi la watu wanatapeliwa kupitia jina lake. Watu hao wamekuwa wakiambiwa kuwa Zari anafanya mafunzo ya biashara za sarafu mtandaoni maarufu kama Forex, na wengine hutumia jina lake kuomba msaada kupitia taasisi yenye jina lake kwa ajili ya kusaidia watu. Zari amesema, nahitaji mfahamu, sifanyi biashara, sifanyi Forex, sijaomba pesa kuwezesha taasisi yangu ya Zari Foundation, sipeleke watu nje ya nchi kuwatafutia kazi. Watu wengi wamekuwa wakitapeliwa na lawama zinarudi kwangu kwa sababu matapeli wamekuwa wakitumia sura yangu. Hayo ndio maneno ambayo amesema Zari. Shukrani kwa kuichagua Kala TV. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata update zote kila zinapotokea kwa wakati. Jina langu naitwa Nezia Morris. Acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kushare.
So I'm here just to say a few things that are very important. So I need your attention. I need you to understand I don't do trade, I don't do forex, I don't go around asking for money to do my charity events that I do personally. And the other ones that I do, I'm usually invited to them. I don't do trade. I don't do forex. There's nothing like Zari Foundation asking money, financial aid to go and help the orphanages. I don't take people abroad. There's a whole lot of adverts with my face saying, oh, Zari takes people abroad to find jobs. I don't do none of that stuff. A whole lot of people have been scammed, and unfortunately, it always comes back to me because